Hello. Hamna ndugu yangu, maana usione kimya, ni mambo mengi tu, unajua tena. Mimi ofisini hapo yani sipo kwa sasa hivi, kidogo nimetoka, kuna sehemu nipo. Kutokana na mazingira tu ambayo yalikuwa hayako sawa, lakini kuna sehemu nipo, lakini muda si mirefu au siku si nyingi naweza nikarudi, alafu tukanani. Hivi yule ni nani yule? Eh? Mbona mjomba hajaniambia kama tunaishi na mtu mwingine humu ndani? Hii mbona ni kitu cha ajabu sana hiki.
Shoga yangu, mimi hata siendi mbali, maana nina kazi huko nyumbani.
Sawa, lakini asante Lydia kwa msaada wako.
Usijali shoga yangu, maana isingekuwa vyema kuondoka na zile nguo zilikuwa zinatoa harufu. Sasa sikiliza, wewe hilo dela nenda nalo, zile nguo zako mimi nitazifua, nitakuletea huko nyumbani kwenu. Alafu ngoja, mbona kama historia yako inanichanganya kwenye kichwa changu, sijakuelewa mpaka sasa hivi. Yaani mara ya mwisho unasema ulikuwa kwa Sengo, mara ulikuwa hujui ulipo. Alafu huyo mkaka ambaye unasema umekutana naye anaongea lugha za tofauti tofauti usizozifahamu, ni kweli umfahamu?
Lydia rafiki yangu, yaani jinsi nilivyokuelezea na mimi ndo naelewa hivyo hivyo. Mimi mwenyewe mpaka nachanganyikiwa, sijui wapi nianzie, wapi nimalizie. Yaani kiukweli sielewi kitu chochote kile. Ila ngoja kwanza niende nyumbani nikaonane na ndugu zangu, hapo ndo nitajua nini ambacho kitaendelea.
Sawa shoga yangu, lakini pole.
Asante, kwaheri.
Haya, bye.
Ehe, bwana nimekutana na wewe kikaragosi. Vava, hivi kuniona mimi nipo kimya mnaniona mpumbavu? Eh? Mnaniona sina akili, sijitambui. Sikiza nikwambie. Nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa na waheshimu na nilikuwa nawaangalia kwamba mnataka mfike wapi. Sasa mlipofika ni pabaya. Yaani wewe na huyo mpumbavu wako Tanu, na waomba msije mkajaribu kuwachezea wale misukule wangu. Yaani msijaribu mkasema kwamba mkija tu pale mtachukua misukule mnavyotaka nyie. Wewe, naomba mkome. Ile misukule ni kwa ajili yangu mimi na sijawatengenezea nyie. Hivi mnanionaje sasa?
Sauda, naomba tuliza mdomo wako.
Nini?
Unapoongea na mwanaume usipende kuongea sana kama unaweza. Sasa mimi ndo Vava milionea, tajiri wa madawa na uchawi. Sasa ni heri ufunge mdomo wako. Ehe, aha.
Vava, hivi unaelewa ninachokiongea kweli? Sikiza nikwambie, mimi ni moto mwingine. Yaani huu moto hauwezi hata kwa sekunde. Kwa taarifa yako, uchawi wangu mimi sijanunua kama wewe. Nimerithishwa na mababu, mababu na mababu, mpumbavu wewe. Kwa hiyo basi, pale kwenye shina la mababu zangu ndipo nilipopata uchawi wangu. Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo sana kwangu na huwezi kunifanya chochote, mpumbavu wewe. Unadhani unaweza kunipanda kichwani wewe?
Umekuwa sasa. Sasa huyo uchawi wako uwe wa kurisi, uwe wa kufanya nini? Sisi ndo tuna uchawi wa kununua. Huu ulio urisi, sisi tulishaununua. Naomba nisikilize kwa makini. Hiyo misukule yako unayojivunia, yote tukiamua tunaweza tukaichukua na tukaondoka naye. Na huwezi kufanya lolote.
Kwa hiyo Vava, unajifanya umekuwa kidume wa shoka, unaweza kupambana na mimi, unajidanganya. Vava, mimi ni mwanamke, tena mwanamke mmoja ninayejitambua na nina nguvu. Sasa basi, ukiendelea kucheza na mimi sishindwi na mtu yoyote, mpumbavu wewe.
Sasa wewe unajifanya mwanamke, tutaona. Aya, tuendelee kucheza hili game.
Lucy, Lucy. Njoo bwana. Vipi Lucy? Yaani umeniona tu ghafla unataka uanze kukimbia? Kuna shida gani? Alafu isitoshe siku ile pale tumeongea vizuri tu yani. Ghafla tu ukabadilika, eh? Ukaondoka bila kuaga, yani nikashinda hata kuelewa kuna shida gani. Vipi? Kuna tatizo lolote?
Naomba tu nikwambie kitu kakaangu. Mimi sitaki matatizo na wewe ujue. Yaani sitaki matatizo kabisa, naomba uniache kama jinsi nilivyo. Yaani ukiniona niache kama nilivyo.
Ujue Lucy, nashinda kukuelewa nini ambacho unakizungumza. Sasa ni amani gani ambayo wewe unaizungumzia?
Sikia, hapa nilipo nahisi tu niko kwenye shida. Yaani kusimama tu hivi na wewe, mimi nahisi niko kwenye matatizo. Na kuomba uniache kakaangu tafadhali. Toka nimehamia huu mtaa, mimi naishi kwa amani, naishi kwa upendo. Na kuomba tafadhali, uhai wangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Mimi na familia ujue, ndugu zangu wananitegemea. Sitaki, yani chonde chonde na kuomba kaa mbali na maisha yangu. Utaniharibia kila kitu mimi.
Embu Lucy, embu acha masiala bwana. Embu niambie kuna shida gani au kuna tatizo gani Lucy? Maana sababu vitu unavyovizungumza sivielewi, yani sijui kwamba unazungumza nini Lucy. Embu kuwa wazi basi, nifafanulie madi niweze kukuelewa kuna shida gani?
Naona wewe unielewi. Mimi sitaki matatizo na wewe. Hapa niliposimama tu nahisi niko kwenye matatizo jamani. Mimi nimeishi kwa amani huu mtaa. Niache kama nilivyo. Umenielewa?
Sasa hayo matatizo na mimi hayo matatizo mimi niyatoe wapi Lucy? Mbona unaongea kitu ambacho mimi sikielewi yani? Una shida gani?
Naona wewe huwezi kunielewa.
Wewe Lucy wewe. Wewe.
We nana wewe. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Ina maana muda wote huu sisi tunahangaika kukutafuta, wewe upo tu kwa mwanaume umefungiwa. Na ni mwanaume gani ambaye alikufungia? Ina maana huyo mwanaume aliyekufungia alikuwa hajui kama una wazazi? Hata ulikuwa ukumbuki kama kuna ndugu zako? Tunahangaika kukutafuta, hatujui ulipo. Mbona huna huruma wewe? Ina maana humuonee huruma hata kakaako Zumba. Yaani kilichokutoa hapa nyumbani ni huko kusoma ulikoambiwa upelekwe na kakaako Zumba nje ya nchi, ama kuna lingine? Kwa nini huna huruma hata kidogo? Kakaako anahangaika, anateseka, kidogo anachokipata hicho hicho, lakini bado ukatoroka ukaenda kwa mwanaume.
Hapana shangazi, Yaani mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa ni kitu gani ambacho kinatokea na kinaendelea. Lakini shangazi, mara mwisho mimi nakumbuka nilikuwa kwa Sengo.
Sengo? Ina maana huyo Sengo ndo mwanaume ambaye alikuwa amekufungia ndani, si ndio? Huyo Sengo ndo mwanaume ambaye anakupa wewe kiburi kichwani mwako, unashindwa hadi kuwasikiliza ndugu zako. Yaani umeshindwa hata kumsikiliza kakako, ukaenda shule ukasoma kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Ni huyo Sengo tu.
Hapana shangazi, wala sio hivyo. Mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa nini kinaendelea. Lakini leo nimejikuta nipo na mkaka ambaye hata simfahamu. Tulikuwa ni sehemu sote, sehemu gani ile? Lakini pia alikuwa anaongea lugha za ajabu ambazo hazieleweki.
Ina maana unataka kuniambia we mwenyewe huelewi wapi ulikuwepo?
Ndio shangazi.
Sasa naanza kupata picha. Inawezekana hayo ni mazingira ya kishirikina, ila mimi nitajua. Nitajua nianzie wapi na niishie wapi ili niweze kugundua mzizi wa hili jambo na nani alilifanya. Sasa huyo kijana uliyekuwa naye humjui hata kwa sura, hujawahi kumuona hata mara moja?
Hapana shangazi, simjui wala sijawahi kumuona sehemu yoyote ile.
Basi sawa mwanangu, pole kwa mitihani iliyokukuta. Twende ndani ukapumzike, mimi nitajua nafanyaje.
Sawa shangazi.
Nilipokuwa mdogo nilitafuna miogo, sasa nimekuwa naitwa Bwana Zuchu. Kamkubwa, kamkubwa. Samahani kidogo, sawa. Habari ya leo.
Salama.
Samahani kwa kuingilia, sawa. Unajua kila kitu kinakujaga kwa dharura, sawa. Na mimi ndo dharura yenyewe, ila pole sana. Ovyo mdomo koma.
Sasa ndugu yangu, mimi nimeshindwa kukuelewa kwamba unamaanisha nini kuzungumza hivyo.
Mwana wewe kweli unielewa, lakini wote nielewa tu. Ukweli wewe umeamunya ile nyumba unakoishi siwezi hata maji tuombi wala kujipitisha tu kwa bahati mbaya, hata tukibana na haja kwenda kuija twende kuija. Wewe hapo nakaa tu pale nakuona na unakaa unajipitisha pitisha tu pale na mchonyo wako ovyo. Hauna mweuti hayo su unatumia azuma.
Sasa yani ndugu yangu, toka ulivyoanza kuzungumza mpaka sasa hivi sijashika la kwanza hata hilo la mwisho ambalo umeongea, yani sijakuelewa. Naomba uninyoshe. Huko kwa Tano kuna nini na Tano amefanya nini? Hebu naomba uongee nikuelewe ndugu yangu.
Basi sasa nikwambie tu kweli, kwa pale kwa tano pale hatupitwe, sio ovyo, midevu tu.
Sijaelewa sasa una maana gani ya kuzungumza hivyo.
Mimi na kifua saa, lakini kwa ile wewe nakupata tahadhari usipite pale, yaani usikae saa utayamunya utajambia mboga saa. Ni pazito hapa shikiki pale. Anaupiga mwingi ule mzee wewe. Ovyo, nakona huruma ubazima au utakuwa mpa kidogo nchonyole.
Sasa yani tokea umeanza kuzungumza mpaka sasa hivi sijaelewa la kwanza hadi hilo la mwisho ambalo umezungumza.
Ni ukweli saa, sikujui unijui, tumejuana hapa hapa mjini kwa bahati mbaya, yule mzee mchawi tano.
Wewe unachokitafuta utakipata.
Ovyo. Yule limetokea wapi kama na utia sugu? Ovyo.
Alafu hapo nimesikia kwamba umesema kwamba si Tano amefanyaje?
Aku domo koma ovyo kaza.
Samahani dadangu. Nimekuita hapa na kitu kimoja tu nahitaji kukuuliza. Nahitaji uniambie au kuna kitu nahitaji kufahamu. Kuna siku nilikuwa naongea na jamaa mmoja njiani, alikuwa anahitaji kuzungumza kitu kuhusu Tano, lakini ukatokea wewe na kumstopisha asizungumze. Sasa Naomba uniambie hivi Tanu ana kitu gani hasa mpaka ukamstopisha yule asizungumze na akaondoka kabisa na hakutaka tena kuzungumza tena?
Samahani kakaangu. Kwani wewe Tano uko na vipi?
Mimi Tanu ni mjomba wangu.
Mjomba wako?
Eh.
Kabisa?
Ndio.
Kuna kitu kakutuma kutoka kwangu? Au na wewe umetumwa?
Sasa nimetumwa kivipi? Yani hapo ndio nashinda kukuelewa.
Kaka, naomba ukome. Familia yangu bado inanihitaji, watoto wangu wananihitaji bado. Naomba tena ukome kabisa. Ukiniona popote, naomba uniache kama nilivyo. Sawa? Wazazi wangu wananitegemea, kizazi changu chenyewe kinanitegemea. Kama umetumwa na huyo Tano, mwambie akome na wewe ukome.
Sasa mimi nahitaji mbona nashindwa kupata majibu ya maswali yangu?
Ovyo. Inaonekana wengine hapa. Ndio. Wengine maana sio hawankinchana bwana. Bwana wewe. Ovyo na mimi umenikosa sana. Ba, na mwanga gani bwana na wanga kwa na shanga. I like tena nimezilike hizo shanga. Mtoto na jicho ananichanganya mimi Zuchu. Yes.
Wewe mdomo wako hauwezi kunyamaza, si ndio?
Mimi namjulikana kama Zuchu Mbea. Zuchu ana kifua, Zuchu peji bovu. Komplesa ifanye kazi. Upo?
Mwanaume alafu unashindwa kukaza. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hiyo ndo dawa yako unaistahili. Uende kawadisia na wenzako.